Kundi moja la maaskofu humu nchini limejitokeza kupendekeza gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuteuliwa kama mgombea mwenza wa naibu wa rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha urais Agosti 9. Maaskofu hao chini ya mwavuli wa shirikisho la makanisa ya asili wamehutubia wanahabari wakiongozwa naye Askofu Samuel Njiriri na David Tahagana jijini Nairobi, walikosema kuwa itakuwa bora mno ikiwa Ruto atamteua Waiguru kuwa naibu wake. Waiguru akizungumza Kirinyaga baada ya kufungua afisi za kampeni za UDA Kirinyaga, amekaribisha pendekezo hilo huku akisema atafurahia zaidi ikiwa atafanywa naibu wa Ruto.
As we all know, the IEBC has given presidential candidates the deadlines of 16th May to submit names of their running mates. And this matter is equally important to us. In this regard, we are making a passionate appeal to our presidential candidate, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, to nominate a woman for a running mate. Specifically, we are appealing to Her Excellency, our Deputy President, to nominate Her Excellency, the Governor Anne Mumbi Waiguru, as his running mate. And besides being female, which is very important, Governor Anne Mumbi Waiguru is smart, she is intelligent, strategic, and a youthful leader who will represent the interests of women, youth, and other ordinary Kenyans. And we are very clear that Kenya needs a female deputy president now.
Nimeona ya kwamba kumekuwa na mazungumzo mengi sana katika nchi ambao wameweka jina langu mbele na wengine ya kwamba tunaweza kuwa manaibu wa rais. Mimi niseme itakuwa ni a great honor kwangu kama naibu wa rais angenichagua, kwa sababu kuwa wewe ndio unazungumziwa, hata kuzungumziwa tu ni heshima kubwa sana, kwa sababu tuko watu wengi Kenya, na kama wewe ndio uko front runner, it's a great honor. So mimi nikipewa kazi hiyo, na tumeongea na wenzangu hapa, wamenipa roho na wanaomba sana, kwa sababu tumesikia upande ule mwingine waweza kuchukua mmoja wetu. Kwa hivyo mimi umewasikia wenyewe vile wamesema, lakini ni mimi nimesema kwa upande wangu itakuwa ni heshima kubwa sana.